Kenya inahitaji shilingi bilioni 9.4 ili kukabiliana na makali ya ukame ambayo yanazidi kufanya maisha ya Wakenya zaidi ya milioni 2 kuwa magumu katika kaunti 12 humu nchini. Haya yanajiri wakati ambapo wafadhili kutoka mataifa ya nje wameandaa mkutano na serikali ya Kenya kuangazia mikakati inayohitajika kwa dharura kuzuia makali zaidi ya msimu huu unaotarajiwa kuendelea hadi mwisho wa mwaka.
We want to thank our partners because as we speak, we'll have 2 billion shillings available to improve on response, but also focus on the issue of resilience. So we'll have a percentage going to resilience and a percentage going to response to ensure that we build resilience of these counties.
So we in Kenya are very eager to help the government to further institutionalize a reformed and empowered disaster resilience and response infrastructure through critical legislation and policy, such as the Disaster Risk Management Bill, currently finding its way through Parliament. So we're there to help you with that, CS.